Jina lako Mfalme. Hallelujah. Hallelujah. Wastahili kuabudiwa Bwana.
Pasipoonekana na ukatengeneza mahali panapoonekana. Yesu ajabu, visivyoonekana na vinavyoonekana vyote vyatii sauti yako, vyenye uhai na visivyo na uhai vyote vyasikia sauti yako. E Bwana, ulituumba kwa jinsi ya ajabu sana, toka tumboni mwa mama zetu ulitutunga. E Bwana wa ajabu, umetuumba kwa jinsi ya tofauti sana. Twarudisha sifa, utukufu na heshima mbele zako. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Tuseme nini e Bwana? Hata leo wewe ni Ebeneza wetu, wewe ni Ebeneza mfalme, wewe ni Ebeneza Baba yetu. Hata sasa tunauona mkono wako haujatupungukia Bwana. Hata sasa watulinda, hata sasa watutunza. Twaja mbele zako tena kula chakula chetu cha roho. E Bwana, mbingu ifunguke, tusikie tena ukizungumza nasi. E Baba, kama Yesu alivyotoka pale Yorodani, mbingu zikafunguka na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Baba, twahitaji kusikia sauti yako tena siku ya leo Bwana, kupitia mtumishi wako ukanene nasi tena e Bwana. Baba, tupe masikio ya kusikia na roho za kushika na kunyenyekea na miguu na mikono ya utendaji wa yale yaliyo yako e Bwana. Tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tukawe watendaji e Mungu. Uinuliwe Jehova, twahitaji uwepo wako. Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa. Shekinah glory, Shekinah glory, cover us all today, Lord. Father, we submit to you, Lord. We surrender to you this morning. Mold us, oh Father. Tufinyange tena siku ya leo. Tufinyange Bwana, tufanane nawe, tutembee katika ushindi wako. Asante, mpake mafuta mtumishi wako, anene neno lako kama upendavyo. Mapenzi ya mwili yakashindwe, bali ya roho yainuliwe Mfalme. Tunasema asante. Asante Jehova. Pokea sifa, utukufu na heshima, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi wa Mungu anapokuja mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Hebu tulia mahali ulipo kwa utulivu mzuri kabisa, na Bwana aende kukuhudumia asubuhi ya leo. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, uhesabu.
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa neema yake.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise team, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na makusudi yake ni ya pekee sana. Haleluya.
Makusudi yake hawezi kuzuilika. Namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo ameweza kunipa makusudi niweze kujifunza. Inawezekana wewe unatamani kumsikia Mungu, lakini mimi natamani zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop kwa sababu siku zote amekuwa akikusudia kuweza kunifundisha ili nipate kuweza kufuata nyayo zake katika kuweza kumtafuta Kristo zaidi na zaidi. Aliniamini tangu zamani, amenifundisha mara nyingi na nyakati nyingine ananiambia, Bwana, hata kama hujajiandaa uweze kufanya hivyo, na fursa hii sichukulii katika hali ya kawaida, kwa sababu mara zote zinapokuwa zimekuja kama hizi zinanifanya kumjua Mungu katika ngazi nyingine mpya. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini pia nizidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu nzuri ambayo Mungu ameweza kunikirimia. Haleluya. Okay, sawa. Nilitamani sana, huwa mara nyingi inapokuwa imetokea fursa ya kuweza kuhudumu, natokeaga sana kwamba naweza kuandika mara nyingi. Haleluya. Naweza kuandika, na ndicho kitu ambacho nilicho nacho kama shauku. Mara nyingi huwa naweza kuandika mara nyingi, yani ninachukua daftari naweza kuandika tu, lakini awamu hii hicho kitu kimezuiliwa, lakini sijajua kwa nini. Lakini Mungu ni mwema. Kuna kile ambacho chokusudia kwamba tuweze kujifunza, na ni kitu rahisi tu. Anasema Mungu hajibu maombi, anajibu kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilitamani mara mwisho kipindi ambacho tulichojifunza siku la darasa la watu wawili na mwalimu mmoja niweze kujipitia lile somo, lakini bado lilikataliwa kwa sababu pengine nalo pia litafanana na hilo, lakini Mungu ni mwema kwa sababu anayofanya ni makusudi yake. Haleluya. Basi nenda kasome kitabu cha Yeremia 17 mstari ni wa 9 na mstari wa kuelekea mpaka wa 10. Ninapokuwa nimesema kwamba Mungu hajibu maombi, watu wataanza kusema sasa huyu vipi, imekuwaje? Mbona maisha yaanza kupotosha mambo? Bwana asifiwe. Nimesema hivi, Mungu hajibu maombi, anajibu kusudi. Bwana asifiwe. Hajibu maombi, anajibu kusudi. Mojawapo ya formula ambayo imeweza kutengenezwa katika maisha, jinsi ya kuweza kukutana na Mungu, ni kwamba siku zote tuweze kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Na anasema kwamba leteni haja zenu zenye nguvu mpate kusemezana. Njoni tusemezane ili mpate kupata majibu kutoka kwangu, si ndio? Bwana asifiwe. Makusudi kwamba uweze kutupa, aweze kutujibu katika kile ambacho tunachoenda kumtajia mbele zake. Na namna ambayo tumeitengeneza na ambayo imetengenezwa ni kwa njia ya maombi. Lakini mara hii nimekuja kukwambia kwamba Mungu hajibu maombi bali anajibu kusudi. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura 17 huo mstari wa 9, anasema kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Anaendelea kusema, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli, wana wa Yuda walikuwa wameenda mbele za Mungu ili makusudi waweze kumuomba, waweze kufanya kile kitu ambacho wanachokitamani. Na ilikuwa kwamba wameshaenda katika namna ya kutembea katika njia za dhambi ambazo Mungu hakuwa amekusudia. Haleluya. Na sasa baada ya hapo, katika yale mapito mbalimbali ambayo walikuwa wameyafanya, ndipo neno likawa limemjia Yeremia kutoka kwa Bwana likisema kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha.
Na hapa hapa kauliza kwamba ni nani aujuae moyo. Kichwa cha somo kinasema Mungu hajibu maombi, anajibu kusudi. Twende vizuri sasa. Maombi ni namna ya kuweza kumpelekea yale ambayo unayomhitaji Mungu apate kuweza kukutendea, si ndio? Wote huwa tunamuomba Mungu. Huwa tunampelekea Mungu zile haja zetu ili makusudi apate kuweza kuzijibu, apate kutenda. Lakini nataka uweze kujua kwamba kitu ambacho tunachokibeba cha kwanza ni kile ambacho kimeweza kubebwa katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kile ambacho kimeweza kubebwa katika moyo ndicho ambacho kinachoenda mbele za Mungu, kwa sababu wakati unapokuwa unatenda kwamba unasema Bwana Kristo ni Bwana, yeye anaangalia ndani ya moyo wako. Kweli huyu Kristo ni Bwana ndani yako, katika moyo, katika vilindi vyako. Unapokuwa unataja Kristo ni Bwana ndani yako, down katika vilindi vyako, unaona kwamba Kristo ni Bwana kweli? Au unataja ili tuweze kujua kwamba wewe unajua kwamba Kristo ni Bwana, kwa sababu kama ilivyo desturi ya watu wengine kwamba wanasema Kristo ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba yeye anapokuwa amechunguza kule ndani, anagundua kwamba yapo makusudi mengine ambayo yanaweza kuwa yametengenezwa. Siku moja mtumishi mmoja akawa anasema kwamba, akasimama hapa akasema kwamba kuna kipindi ambacho nilikuwa natamani kwamba niweze kumiliki gari, na nikasema kwamba pengine sasa nitaweza kuheshimika. Bwana asifiwe. Ukimwomba Mungu katika namna hiyo, makusudi yako unataka uweze kupata heshima, lakini sio kwa yale ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Ukishakuwa umetafuta hiyo heshima, nafasi ya Mungu iko wapi hapa katikati? Hapa katikati Mungu anachokitafuta, kusudi lake ni kwamba uweze kuona katika haya mambo yote mimi nafasi yangu ni ipi. Na ndio maana Kristo akasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni kwanza, na hayo mambo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Sio kwamba msimuombe Mungu juu ya haya mambo mengine, lakini kikisha kuwa kipaumbele chako, my friend, ukikipata ni juhudi zako. Kama akina Diamond ambao wanaweza kufanya wakapata Rolls Royce, si ndio? Hicho ni kitu ambacho kitakachokuwa kwa ajili ya advantages zako, kwa ajili ya benefit ya kwako. Lakini ikiwa ni mtu ambaye unaenda kumwomba Mungu na unasema kwamba Kristo ni Bwana na kwa makusudi yako, Mungu hawezi kukupa hicho kitu ikiwa kipaumbele chako ni kwa ajili ya kuweza kupata personal popularity, kwamba uweze kuonekana. So what? Niweze kuheshimika. So what? Bwana asifiwe. Mkumbuke Nebukadneza. Huyo alikuwa mtumishi wa Mungu. Pamoja na hayo ambayo usiyoyajua, ukitaka kuweza kudhihirisha hicho kitu, tambua wakati ambapo alipokuwa katika fahari zile zote ambazo alikuwa amezitengeneza, alikuwa ameonekana ni mojawapo ya mji ambao umeweza kufanikiwa vizuri na umejengeka kwa heshima kubwa. The Hanging Garden ilikuwa imetengenezwa hapo katika uelewa mkubwa sana. Lakini baada ya hapo alipokuja kujiinua na kuonekana kwamba yeye anaona kwamba yeye sasa hakuna zaidi ya kwake, ndipo Mungu alimfanya kuwa ng'ombe faster, mapema tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya, alifanyika kuwa nani, mnyama mwitu tu, akaenda kula majani. Wewe sasa katafune majani uangalie itakavyokukwama katika hali ya kawaida. Bwana asifiwe. Aliondoshwa katika ufalme wake kwa sababu aliona kwamba katika vile vigezo vyake na kuangalia kwake yeye amefanikiwa, na kwa hiyo zile fahamu zake zimeweza kumfanikisha, wakati Mungu ndiye alikuwa ameweza kumweka pale. Na ukumbuke pia ndiye ambaye alikuwa amewekwa na Mungu ili makusudi apate kuweza kuwa discipline Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachotafutwa katika haya mambo yote ni kusudi. Sikiliza, kama unadhani kama ni kitu cha kawaida, kwamba katika hali ya kawaida kiukweli mili inatamani na kweli, kwa mfano kama mimi sisemi vibaya, I wish naweza kuwa na vitu vizuri vizuri kama magorofa, nyumba, vitu magari mazuri, sawa, lakini sio kipaumbele. Kikishakuwa kipaumbele hicho, ujue kwamba unaenda kuviabudu hivyo vitu. Utafanya kitu chochote kile ili makusudi uweze kufikisha hilo kusudi, na hapo utakuwa umemkana Mungu. Bwana asifiwe. Unahisi kwamba sasa bado hilo jambo ni rahisi kuweza kutoka katika hiyo njia? Sikiliza, hata Yesu Kristo aliomba Kwa ajili ya vitu ambavyo ni vya kimwili. Sawa? Pale alipokuwa anamuomba Mungu kwamba kikombe kiweze kumwepuka, alitoka mbinguni. Jamani, mwili ni mgumu. Sawa? Mwili ni mgumu. Alikuwa anaziwaza zile fimbo ambazo atakazochalazwa, kule kutobolewa mikono ambako atakakotobolewa, ule mkuki atakaochomwa. Akamwomba Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya kusudi la kufa, alikuwa anajua anakufa kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachotaka kumaanisha ni nini? Simaanishi kwamba wewe kuomba hivi juu ya hivi vitu kwamba unakuwa umekosea moja kwa moja. Lakini nataka nikupeleke katika hivi vitu, katika hii ngazi nyingine. Kwamba wakati unapokuwa umeomba juu ya vitu, kwa mfano unasema kwamba unataka uwe mtumishi mkubwa, uweze kuhutubu mbele za watu na watu wapate kuweza kusikia na kuweza kubadilika. Anachoenda kukuifanya kwanza, anaanza kukatakata baadhi ya vitu ambavyo visivyokuwa vya makusudi yake. Anaviondoa kwanza hivi vitu. Akisha kwisha kuviondoa, ndipo anapoweza kukupeleka katika hizo ngazi. Sikiliza, hawezi kukupa vitu ili makusudi viweze kukuangamiza. Itakuwa ni kwa manufaa gani? So what? Bwana asifiwe. Kwa hiyo uweze kujua kwamba wakati anapokuwa umeomba, umeenda kuomba kweli, unaenda kuomba Bwana nitumie kama unavyopendezwa. Lakini ndani yako unajua downside kwamba unajua kwamba kabisa natamani yani Bishop Shusho aweze kujua kwamba mimi na nguvu kiasi gani. Nataka nijue, yani RHC wajue kwamba kuna mwamba fulani hivi akihudumu, yani kila kitu kinaweza kuna nini kuitika kikatulia. Nikusimulie ka story kamoja tu. Wakati niko Lushoto tulikuwa tukifanya mikutano na Mzee Ndemi. Kuna kijana ambaye alikuwa ni fundi mitambo, David tu, kama David. Sasa yule alikuwa hajaokoka. Sasa ilikuwa ikitokea kwamba wakati wa mahubiri yanaendelea, unajua kwenye mikutano ya kawaida swala la kulipuka kwa mapepo ni kitu cha kawaida. Sasa mkienda kwa watu, ukiweka mkono kaanguka, unasikia Abel kaangusha wa kwake. Angalia kule. Jeremia naye kaangusha wa kwake. Na unajua ni kweli, ni kushangaa, anashangaa kabisa. Yaani sio kwamba ni kitu ambacho anachotengeneza. Anakuvuta pembeni, imekuwaje, anashangaa hivyo vitu. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni ngazi ya kutokujua kwamba ile nguvu ambayo inayotenda kazi katikati ya wale watu ambao ni waamini. Bwana asifiwe. Sasa inawezekana wewe pia unataka uweze kufika Bwana, na yeye alikuwa anatamani, I wish na mimi nikibandika mkono mtu aweze kuanguka. Sasa kabla hapo, kabla hujaweza kugusa mkono, ukiweka mkono juu ya kichwa cha mtu ili aweze kuanguka, anachoweza kuondoa kwanza ni ile popularity ambayo ulionayo ndani yako. Anakufanya kuwa mdogo kwanza. Anakushusha kwanza ili makusudi kisha kuwa umeinuka uweze kujua kwamba Bwana anatawala juu ya vitu vyote, kwamba yeye ndiyo mwenye mamlaka, yeye ndiyo mwenye nguvu. Hivi vitu vyote nilivyo navyo ni sababu yake yeye mwenyewe, ni kwa ajili yake na vinatumika kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Uweze kujua kwamba yapo makusudi aliyokusudia kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kwamba uweze kupata popularity. Haleluya. Ni kwa ajili ya ufalme. Unajua this world is just an extension ya ufalme wa kwake. Kwa hiyo chochote ambacho kinachofanyika kimekusudiwa kwa makusudi kwamba kiweze kufanyika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Vyovyote ambavyo vinavyofanyika nje ya hapo, maombi haya hayajibiwi. Atakujibu kitu kingine, atajibu kusudi la kwake. Na uweze kujua yapo makusudi mawili. Yapo makusudi ya moyo wa mwanadamu ambayo ni mapenzi ya kwako, kama ambavyo unaweza kutamani kuwa kama fulani au kuwa namna fulani. Lakini kuna yale ambayo ni mapenzi ya Mungu pia. Bwana asifiwe. Makusudi ya Mungu. Tukienda kwamba tuweze kuanza kuchimbua juu ya makusudi ya Mungu ni nini, hivyo ni vitu ambavyo ni vigumu. Mwisho siku mtu anasema kwamba kuna mtu Mungu alimuumba samaki, hakumuumba ili makusudi aweze kupaa. Kwa hiyo kusudi la samaki linatimia katika kuogelea ndani ya maji, si ndio? Na sasa kwa hiyo makusudi ya mtu binafsi yako ndani yake. Sasa hatuwezi kudig. Mwisho siku unaweza kusema sasa makusudi yangu ni yapi? Naomba tusiende kwenye hicho kipengele kwa sababu huko sio sehemu ya kile ambacho ninachokusudia, ila uweze kujua kwamba Mungu anapokuwa amejibu, anapokuwa anatenda, anashughulika kwanza na lile kusudi ambalo liko ndani yako. Kama halifanani na lile ambalo Bwana analikusudia, jua kwanza hiyo nyama inakatwa iweze kuwekwa pembeni.
Iweze kuwekwa pembeni ili makusudi kile cha kwake ndicho kipate kuweza kusimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena hivi, wewe usiache kuomba. Mungu anajibu maombi, sawa? Lakini maombi ambayo anayejibu ni yale ambayo yanatazamwa katika kusudi lake. Ukifanya vipaumbele vya kwako, ukaweza kutengeneza ngonjera za kwako ili makusudi uweze kutimiza vile ambavyo unavyovitaka, ujue ukivipata ni zile baraka za rejareja, kwamba mvua, Mungu huonyeshea mvua wema na waovu. Uweze kujua kuna baadhi ya mambo yanafanikiwa ni kwa sababu ya kufanya kazi katika hali ya kawaida. Sawa? Mungu amekubariki tu uzima ili makusudi siku moja uweze kujua kwamba Mungu analo kusudi na wewe. Lakini hiyo nguvu ambayo amekupa inakupa huu utajiri pengine katika juhudi za kawaida, lakini katika kile kiwango ambacho Mungu anachokitaka ndipo ambapo anapotaka kwanza aweze kukukata, akuondoe, akuweke katika makusudi yake, aweze kushape kile ambacho anachokitaka ili makusudi kiweze kuufaa ufalme wake. Bwana asifiwe. Ni pagumu sana, asikwambie mtu. Mimi nikwambie, kuna wengine ambao inawezekana hamjui story, na ndio maana wakati mwingine tukimshukuru Mungu kwa ajili ya familia tunamshukuru Mungu vizuri. Mimi wakati nampata mke wangu ilikuwa wapitia changamoto nyingi nyingi, na ilikuwa baada ya ubishi. Siku moja tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2013 usiku, baada ya kufanya graduation chuo kikuu Sokoine, baba alikuja tukalala kwenye chumba kimoja chenye mbu sana. Kilikuwa na mbu sana. Sasa baba akaanza kunisimulia jinsi ya kuweza kupata mke. Akaniambia jinsi alivyompata mamangu. Akasema, kijana, mimi mwenyewe nilikuwa katika kipindi ambacho nilikuwa ni hot cake. Siwezi kwenda mbele ya mwanamke akaweza kunikataa. Lakini mambo yalikuwa magumu, yalikuwa tofauti. Akaniambia kwamba inabidi ufike wakati uweze kuwa complete surrender, uweze kuachana na mtu yeyote ambaye unafikiria. Na hapo mimi nilikuwa na mtu ambaye niko naye na mahusiano. Nimekaa naye miaka hii katika mahusiano, miaka miwili. Na hapo tayari zishakuja ni simu nyingi zinaniambia, bwana sikiliza, tunaona simu ambazo unazopiga zimejaa damu. Mwisho wa siku nilichomoka katika namna ambayo ni ya ajabu, nikabidi niweze kuachana naye. Lakini kwa sababu ya tamaa ya mwili na moyo fresh, natamani kwamba niweze kuwa katika mahusiano. Baada ya kutoka pale, baada ya mzee kuweza kuwa amenisimulia vile vitu vyote, niliondoka hapo nikaenda kazini huko Lushoto. Nikakutana na binti mmoja ambaye katika shuhuda zote za kanisa alikuwa vizuri, na mapasta wakawa wanasema kiukweli mtu atakayempata huyu mtu atakuwa amepata chombo. Bwana asifiwe. Na nimekuja kuyapata baadaye wakati nishaanza mchakato naye. Bwana asifiwe. Lakini mimi the day one nilivyomuona, nikapima na jinsi alivyokuwa na discipline, kujibidisha kanisani, anavyosoma vifungu, na mimi kile ambacho Mungu alishasema, na mimi nikasema this is the right woman, kwamba nitaishi naye huyu. Nikaona kwamba anafaa. Kweli alikuwa amekamilika. Sasa ile nimefanya juhudi kwamba niweze kupata namba yake katika njia yoyote, nikapata namba na nikawasiliana naye. Tulivyokubaliana tu, kesho yake usiku ule ule neno la Mungu likaniambia tu, huyo sio mke wako, mke wako anaitwa fulani bin fulani na anaishi katika mazingira fulani, huyo ndio mke wako. Siku hiyo ya kwanza baada ya yeye kusema ndio, ndio imekuwa hivyo. Lakini guess what? Mimi nimedumu naye miaka hii, miaka miwili. Na cha ajabu nilifunga na kuomba vile ambavyo inavyotakiwa, na hakuna kipindi ambacho niliwahi kufunga kama kile kipindi. Hizi 72 zilikuwa za jambo la kawaida sana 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 kabisa. Leo naweza kupiga, wiki hii hapa naweza kupiga hizo 72 na huyo ambaye nayemuita mke wangu mtarajiwa, na tunaweka prayer points za maana.
Ambazo nikikuwekea hapo nasema kiukweli mmekusudia jambo lenu. Lakini pale katikati mnapokuwa mnaomba, kuna maombi ambayo yanayopita katikati, unafungwa pa. Unaanza kuomba, Mungu mlinde mke wangu kule aliko, katika uchungu ule ambao usio kwa kawaida. Alafu unakuja kukurupuka, alafu unarudi unakuja kuomba, unagundua sasa unaombea vitu gani? Mtu tayari niko naye. Moyoni yani unajipa ile hope kwamba mimi niko na huyu mtu. Sasa naweza kuhangaika vitu gani? Lakini kiukweli baada ya pale vilipita vitu vingi, na mwisho siku, long story short, Mungu akaja akanichomoa pale kwa mbinde, na hakuwa mtu sahihi. Ni kweli mtu muamini anampenda Yesu, lakini kwangu mimi hakuwa mtu sahihi. Kitu ambacho nilichokuja kugundua tu, alinihitaji wakati ambapo anaweza kunitumia, lakini wakati ambapo nitakapokuwa namhitaji yeye hanifai. Bwana asifiwe. Ndio baada ya hapo, Teddy, nilikataa sana maombi yako kipindi hicho. Bwana asifiwe. Tutoboe siri tu. Nilikataa maombi yako mara nyingi sana. Bwana asifiwe. Na tuweze ku appreciate kwa ajili ya Madam Teddy kwa kile ambacho Mungu ameweza kuweka ndani yake. Lazima niweze kusema kwamba Mungu amempa jicho la pekee. Kwa sababu the moment nilipokanyaga Tabata mara ya kwanza, kwa mujibu wa ripoti ambayo nilipata, akasema mume wa Bahati amefika. Na mojawapo ambavyo nilivyokataa, mchungaji ulitoa siku moja kwamba nafasi watu waweze kutoa namba kwa ajili ya kutengeneza grupu la kanisa, mwandishi akawa Bahati. Nikasema mchungaji, huu mtego huu nitaukwepa kwa vyovyote vile. Bwana asifiwe. Nitaukwepa huu mtego kwa namna yoyote, nitachomoka. Kwa sababu niliogopa haya maswala haraka haraka. Of course unajua wakati mwingine inabidi uweze kujijua, uweze kujiamini. Unajua yani kila mtu anaweza kujiona kwamba okay, hapa inawezekana nikahitajika, si ndio? Mwisho wa siku itaanza kutumika. Sasa hapa haya maswala, na hapo nilikuwa bado niko kwenye mahusiano, lakini mahusiano ambayo niko katika mchakato wa kutafuta namna ya kuyabomoa. Mwaka 2015 mwezi wa 10 natafuta jinsi ya kuyabomoa yale mahusiano yale ya miaka miwili sasa. Natafuta jinsi ya kuyangoa. Na kuja kuyangoa katika mchakato ambao ni tofauti. Mwisho wa siku nikaingia katika maombi ambayo ni ya kudedicate, na nikaamua kwamba sasa hapa saizi ni complete surrender. Niweze kufuta kila kitu, nianze upya na kila kitu kiweze kuwa katika vile ambavyo Mungu alivyokusudia. Haleluya. Na ndipo ambapo niliweka maombi matatu tu: mke, huduma na kufanikiwa kikazi. Asikwambie mtu mimi nilifanikiwa sana 2016. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilifanikiwa sana. Mungu alinijibu. Zile 40 kavu ambazo zilikuwa zimeenda za masaa 12 ambazo nilikuwa nimeenda nazo zilinijibu kwa moto, na jinsi ambavyo nilivyojibiwa, nimejibiwa siku ya mwisho. Nimejibiwa siku ya mwisho hivi vitu vyote. Ndio vikaja kuqualify. Na baada ya hapo matokeo yakawa mazuri tu kila wakati, kila kitu ninachokigusa fresh. Lakini nikuja kufanya kitu kimoja hapo katikati baada ya kuwa tumeanza mahusiano na tuweze kuenda kugusa. Wakati unapokuwa umeomba uweze kujua kwamba Mungu anakupa conditions. Niliomba vitatu, si ndio? Nimekwambia kwa ajili ya kupata mke, sikutafuta mchumba, si ndio? Huduma ifanikiwe vizuri na kufanikiwa kiuchumi. Nilikuwa naweza, yani kipindi kile kwa siku hata kupata 100,000, yani katika kazi za kuajiriwa ni kitu kikubwa. Yani nje ya kazi, yani kushtukia kwamba hela imekuja, yani kilikuwa kitu cha kawaida sana kwangu. Lakini nilifanya kitu kadogo tu. Na ndio maana mtajua kwamba praise nitakuwa huwa nagombana na nyie kwa nini. Mimi nilifanya kitu kimoja. Tulikuwa tunafanya mazoezi siku mbili Tabata pale. Na kipindi hicho ilikuwa kabla ya kuhamishia Ijumaa na Jumamosi. Ilikuwa Alhamisi na Jumamosi. Ikatokea kwamba sasa zile kazi ni za usiku. Naanza kazi mara nyingi saa 3 usiku kuendelea mbele mpaka saa 11 ndipo nakopokuwa namaliza.
Nikaweka excuse ambayo ni nzuri sana mbele ya mwenyekiti na kila mtu, kwa sababu nilikuwa naonekana mwenye discipline na nisiokuwa na mambo makuu. Wakasema bwana Abel ameomba ruhusa ya jumla jumla, siku ya Alhamisi hatapatikana, kwa hiyo Jumamosi atapatikana vizuri tu, haina shida. Kichwani moyoni mwangu najua kwamba sina, yani sijabanwa sana kiasi kwamba naweza kukosa mazoezi. Baada ya pale nikaa nakosa Alhamisi. Zile Alhamisi nikazikata kabisa. Kilichotokea baada ya pale, katika usiku nilijiona ninakula chips moja tamu ambayo sijawahi kula hata siku moja. Nzuri kabisa, ambayo imeandaliwa chips yai nzuri. Nzuri kabisa. Nimekula kama theluthi, kipande kadogo kadogo kabisa. Pale pale mkono ukaja ukanyang'anya, akasema nimekuamini kwa kitu kidogo, nimekuonyesha kidogo kitu kitamu, umenisahau. Umenisahau. Sasa nakunyang'anya. Vilivyofuata baada ya pale ilikuwa ni struggle ambayo sijawahi kuiona hata siku moja. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni struggle ambayo sijawahi kuiona. Mwisho siku ile kampuni ilifungwa na nikajikuta kwamba kila nikiomba kazi sifanikiwi. Nikiomba kazi yoyote ile ambayo yani najua kuna watu, yani ukijipima unaangalia huyu mtu mimi namzidi uwezo wangu wa kufikiri. Kiingereza changu namzidi huyu mtu. Interview ujasiri wangu namzidi. Sawa? Na hata GPA ambayo nimepata darasani namzidi. Yani hata vile jinsi ambavyo ninavyojiona mimi mwenyewe kuwa smart, na hata kama nikijilinganisha naona niko vizuri kuliko yeye. Hafa anapita huyo, mimi nabaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imepita ile struggle katika njia hiyo. Mwisho siku niliforce tu kuoa hivyo hivyo. Tukaoana na baada hapo ikapatikana kazi kiasi ya kwenda Nairobi. Haikuwa kazi professional, lakini namshukuru Mungu kwamba zilikuwa baraka za ndoa. Amen. Amen. Lazima niweze ku appreciate kwa sababu wakati huo ningesema kwamba ningeweza kumpeleka wapi? Binti ameniweza kuniamini kwamba tuanze hivyo hivyo pamoja na kwamba hakuna kazi. Tungeweza kwenda wapi? Lakini maliza ya yote ni wakati wa 2020 katika kuchagua. Somo, jamani msisahau somo, sio kama anapiga story, nakwambia kwamba Mungu anajibu, hajibu maombi, anajibu nini? Kusudi. Wakati nimepata kazi baada ya kutoka Nairobi nikaja huku nikapata kazi tu immediately, ikawa kuweza kufanya kazi kwa Wachina. Imetokea vyovyote vile ilivyo, ikatokea kazi nyingine nikapata. Nikaingia kwenye interview, lakini amani ya moyo ikakataa kwamba nisende kwenye ile kazi. Lakini kutokana na vile vipengele ambavyo hata wewe mwenyewe nikikwambia unaniambia ulifanya kitu sahihi. Na ni vipengele ni virahisi kwa wote ambao wanaofanya kazi. Cha kwanza jamani, si mshahara ambao ni mkubwa, si ndio? Cha pili, si mkataba mzuri. Je, kwenye hiyo kampuni akikupa gari utakuwa unatembelea, unaweza kuipenda hiyo kazi usiipende au huwezi kuipenda? Utaichukua, utaichukua. Wakati huku huna mkataba, mshahara huku ni nusu ya ule mshahara ambao umeahidiwa huku kwenye gari. Sawa? Yaani huku ambako kuliko mshahara ni nusu kuliko huku ambako unakotaka kwenda. Halafu mwisho wa siku nikapima hivyo vitu, moyo ukawa unashindana sana. Lakini nilichagua kuweza kusema Bwana sikiliza, hizi kazi huwa zinakuja na kuondoka. Wewe niende kwenye mkataba ambako ni kuzuri. Mwisho siku hata kama ikitokea mambo ya kisheria nitaenda huko. Niliteleza kwenye kitu kidogo tu. Wakati napofikiria jinsi ya kuondoka, nikategea kama mtego. Ule mtego ulinipeleka mpaka gerezani. Bwana asifiwe. Nilifungwa. Bwana asifiwe. Nilifungwa ndio, hata usio nani, yani nalitaja ili wazi uweze kujua. Sio kwamba nasema hivi ili makusudi ni nini. Nilifungwa. Na wakati huo ndipo ambapo nilipojua kwamba kulikuwa na maana kuweza kuomba kwa ajili ya mke wangu, niweze kumpata ili tuweze kuishi naye. Alikuwa very humble katika kile kipindi chote. Nimefungwa, nimekuja kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kufanya nini? Lakini hivi vitu kwa sababu sikumsikiliza Mungu, sikumsikiliza na ile kazi nilikuwa nimekataliwa nisiende. Basi Hata vile ambazo ni haki ambazo nilikuwa nazifikiria kwamba pengine ningeweza kuzipata mamilioni 100 kabisa kwa sababu ya kufanyiwa ukatili kazini, bado zilikosekana. Ile kesi imekuja imefutwa kabisa, nikamaliza ni kila kitu, nikabidi nianze kuzurura, nianze kujitafuta jinsi ya kuweza kuishi baada ya hapo. Bwana asifiwe. Makusudi Mungu aweze kushape, aweze kutengeneza kile kitu ambacho alikuwa anakitaka. Katika kile kipindi nimekuja nikatafakari. Mimi nilikuwa mtu wa kujilinganisha. I had a good pride in me. Yani najiona kama mimi. Yani unajua klasi fulani hivi, mtu fulani hivi. Yani mtu ambaye ni wa namna fulani hivi. Sasa vile vitu vimekuja vimeondoka. Baada ya kuwa vimeondoka, nimepigiwa kazi. Hii kazi ambayo naifanya mimi sikuomba. Siku apply. Mungu amekuja akaileta. Na inaleta vitu vya ajabu sana. Imekuja na kibali ambacho ni cha tofauti na mambo ambayo ni ya ajabu. Naamini Mungu anazidi kuwa na kitu ambacho anachokikusudia kuweza kutenda katika hiyo. Huwezi kujua kwamba ni kitu gani ambacho anachokitenda katikati yangu, lakini imenifundisha kuweza kujua kwamba thamani ya watu wa Mungu ni kubwa sana. Haleluya. Uweze kujua kwamba Mungu hatafuti kuweza kuwa na ufundi wa maneno mbele zake, lakini anatafuta kwamba ndani yako, ndani kule, kitu gani ambacho kimejaa, kimejificha kitu gani. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye anaweza kutamani kuwa nabii, lakini katika unabii huo ni makusudi kwamba watu waweze kujua kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kudiscern vitu, au unaweza kuona kwamba okay, mimi nataka niwe pianist mzuri, uweze kujulikana kwamba unawezaje kuvunja. Ndugu yangu, utaishia kuvunja. Kuvunja utavunja kweli yani. Sawa? Lakini yale mafuta ya Mungu hayatakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Na kanuni ya Mungu iko hivi. Cha kwanza kinatoka, inaanzana na kujidhabihu. Bwana asifiwe. Inatolewa kwanza dhabihu. Dhabihu, na kwa Kiingereza inanoga zaidi sacrifice. Sacrifice ni kitu ambayo yani ukiitoa hairudi. Sawa? Hairudi. Yani hiyo imetoka. Imeenda. Sadaka, offering ni katika kile ambacho uko nacho. Lakini sacrifice ni wewe kama wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ngazi ya kwanza ambayo inaanza nayo katika kutafuta ile kusudi ni namna gani ambavyo umeweza kujitoa kwanza wewe mbele za Mungu. Umewezaje kujitoa? Na Mungu kweli akipima katika vile vipimo, anaona kweli umeweza kujitoa. Muulize Hana. Hana yule sio kwamba alikuwa haombi. Sawa, lakini alichokuwa naomba mwanzoni, alikuwa naomba apate mtoto ili makusudi makelele ya Penina yaize kuisha. Sawa? Alikuwa naomba ili makusudi makelele ya nani? Ya Penina yaweze kuisha. Hiki chako imeisha, so what? Na wewe kwa hiyo mwisho siku utaanza kuvimba, utaanza kuonekana kama ni mtu ambaye unapendwa katika hali ya kawaida. Lakini Mungu hakuwa ametaka hicho kitu. Anachokitafuta ni kitu cha ziada katika hilo. Wewe unatafuta nini? Unataka kusudia kitu gani kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Wakati gani? Wakati huu unapokuwa unamhitaji Mungu kwa aweze kuintervene katika mambo yako. Ni kwa ajili ya nini? Akuondolea aibu. Sasa ni kweli atakuondolea aibu, lakini so what ile aibu? Kwani ile aibu kwamba Mungu inamsumbua kitu gani? Inamsumbua kitu gani Mungu? Bwana asifiwe. Inamsumbua kitu gani? Kwa sababu anao watu wengi, na baadhi yao anaweza kukuondoa. Kama anaona kama unamsumbua, ni aibu ambayo inakusumbua, basi anaweza kuamua akakutoa. Basi na hiyo aibu sitakuwa imeisha jamani. Wewe si haupo. Watu wataanza kumcheka nani? Lakini hakujibu kwa sababu ya kile ambacho kwamba aweze kukuondolea aibu. Katika kule kuaibika kwako, anatamani aweze kujua ni namna gani ulivyokuwa na kipaumbele, au maombi yako utakuwa unayaomba ili makusudi aibu yako iweze kukuondoka tu. Aibu kweli kisha kumesha kuondoka, vitu vinavyofuata baada hapo ni pride, kiburi ambacho Mungu anachokikataa. Akishakuondolea aibu, aibu utaanza kuvimba mtaani. Now I'm a person, na mimi naheshimika kati ya watu. Sawa? Ni kweli anataka kuweza kukutengenezea heshima, lakini basically hatamani kwamba aweze kukutengenezea heshima tu, ila anatamani kwamba hata wale ambao wanao kutazama wewe Waweze kujua kwamba yupo Mungu ambaye anayetenda kazi katikati yako, anayejibu, anayekuongoza, ambaye ameweza kukuvusha katika mambo mengi. Bwana asifiwe. Tulikuwa na story ngumu sana. Asikwambie mtu Tabata pale tulikuwa tunaenda, yani tunatoka pale nyumbani, tunatembea kwa mguu na hatujui itakuwaje baada ya hapo. Mke wangu mjamzito, kumtembeza mwanamke mjamzito kilomita 3 kwenda na kurudi, changamoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikamwita Charisma, kwamba Mungu ametukirimu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule ukarimu wa Mungu unatafuta kwamba uweze kuangalia kitu gani ambacho unachokitafuta kwa ajili ya benefit ya Mungu. Na ukumbuke, ikiwa ni kwa ajili ya benefit, ukija ukasahau, utaondoka. Utaondoka katika nafasi ile. Kikubwa uweze kupersist, kudumu katika ile nafasi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, Mungu hajibu maombi, anajibu kusudi. Na kwa hiyo wakati unapoenda kumsogelea Mungu, unapoenda kumuomba, endelea kuangalia kwamba ndani yako kusudi lako ni nini. Unapokuwa unaomba, jua changamoto ulionayo, makusudi ni nini. Unaangalia yani ndani yako ni kweli kama unatamani kwamba uweze kufanikisha. Kuna wakati kweli yani mtu akikuuliza na kwambia Bwana, mimi nataka niweze kufanya kazi mbele za Mungu, lakini down deep down katika moyo wako unajua kabisa kwamba kuna kakitu fulani hivi ambako unakatamani ako. Yani mimi nikifanikiwa, Mungu akijibu hapa kitaeleweka. Na Mungu anakuambia kitaeleweka sasa. Anakuambia kitaeleweka. Na kweli kitaeleweka. Mtapiga bato we. Utapiga kavu nyingi we. Mwisho siku Mungu anajibu maombi ya kitu kingine ndani yako, kukushepu tu. Anakata tawi hili hapa, anakata hiki hapa, anakata hiki hapa, anakata hiki. Mpaka mwisho siku tutakasema kwamba a complete surrender. Mungu sasa hapa saa hizi nimeishia hapa. Yaani sina chochote cha kuweza kufanya. Now I surrender all. Wewe fanya hivyo unavyotaka. Fanya kile ambacho unachokitaka, kile ambacho unachokijua. Simulizi zipo nyingi, sidhani kwamba hizo simulizi huwa zinatengenezwa tu. Kuna shuhuda nyingi. Hao watu ambapo wanapokuwa wanaomba, kuna wakati ambapo mchungaji anajua kwamba kuna mtu aliomba kwa ajili ya kupata mke, akaletewa kilema, kiwete. Sasa inakuwaje hapa? Kiwete. Lakini katika urefu wote wa maelezo yote akaomba, akamwambia huyu ndio mke wako. Mzuri wa uso. Mtu mmoja anasema unajua kwamba vilema wanavyokuwaga wazuri, wanakuwa wazuri kweli. Sasa mwisho siku kwenye wakati anaposema kwamba alichokiunganisha Mungu na mwanadamu asikitenganishe, si ndio? Pale pale mwanamke ameweza kupata nguvu katika miguu yake, akaweza kusimama. Na baada hapo ilikuwa shangwe kubwa sana, kwa sababu ilikuwa jambo la kuweza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Sidhani kama huyu binti alikuwa anaomba kwamba aweze kupata miguu, lakini mume wake alikuwa anaambiwa kwamba ni namna gani ambavyo Mungu anaweza kutenda vitu visivyoweza kufikirika, vitu visivyoweza kudirikika. Na mwingine aliweza kumuoa bibi kizee, lakini makusudi Mungu alikuwa amekusudia kwamba aweze kupata mtu wa kumzika, kumhifadhi. Na baada hapo akaweza kumletea binti ambaye alikuwa anamstahili. Na baada hapo kwamba wakati amemuoa, kabla hajafanya chochote kile, binti alifariki, bibi alifariki. Na akaweza kumwambia Bwana, mimi nilikuwa nimehitaji aweze kumzika, mtu akaweza kumzika kwa sababu alikuwa hana mtu. Sasa kwa hiyo kuweza kujua, ni vigumu kuweza kujua kwamba Mungu anakusudia kitu gani. Lakini elewa kwamba wakati Mungu anapokuwa ametenda kitu, hata kitakapoonekana kwamba ni cha aibu, ujue kwamba Mungu analo kusudi, sio kwa ajili ya kuweza kukuaibisha. Bwana asifiwe. Ni kwa makusudi kwamba aweze kutukuzwa yeye. Kwa hiyo ambacho unachoweza kupaswa kuweza kufanya cha kwanza ni kusurrender. Point of surrendering ndio kitu ambacho ni kigumu. Nilikuwa nimeandika sehemu fulani hivi kwamba Mungu anajibu katika total point of surrender. Ukishakuwa umesurrender kabisa, hapo Mungu atakushangaza. Atakujibu vitu vingi, atakutendea mambo ambayo ni makubwa sana. Zaidi ya hayo utakuwa unapoteza muda.
Vile utakavyokuwa unavipata ni zile kwamba Mungu huonyeshea mvua za baraka wenye haki na sio kuwa na haki. Utakula hivyo vile vitu vya rejareja utakula, lakini vile vitu ambavyo ni vya makusudi ya Mungu hata kupa, kwa sababu utukufu wake hatamani kuweza kushirikiana na mwanadamu awaye yeyote. Yaani kwamba yeye akakusudia jambo na anakusudia kwamba liweze kufanyika kwa utukufu wa kwake yeye mwenyewe, na ni makusudi kwamba aweze kuwavuta watu wengi zaidi kwake kuweza kumwamini. Kwa hiyo sasa ataweza kujivuniaje wakati unaona wewe unaplanda vitu ambavyo ni vya kwake? Mungu atubariki. Karibu Bishop.
Hebu niombe tusimame. Total surrender. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno la Mungu ni jipya. Mungu hajibu maombi, anajibu kusudi. Hayo maombi unayoomba, unaomba ili iweje? Ni kitu gani umeweka mbele zako kwa ajili ya hayo maombi? Kitu unachokiomba ukikipata utakitumiaje? Kwa nini unakiomba? Hapo ndipo Mungu anapotazama. Je, unaomba ili watu wakuone, wakujue? Nataka ujimwamba fai useme na mimi watanijua, watanielewa mimi ni nani. Je, huko kujielewa wewe ni nani kuna faida gani mbele za Mungu? Wapendwa, nimesema hapa, uwezo ambao Mungu ametuwekea ni mkubwa sana. Hata asilimia 25, robo ya uwezo bado wanadamu hawajatumia. Wanadamu wote ni viumbe vya Mungu. Wote tu viumbe vya Mungu. Inawezekana katika maisha yako unajiuliza, mbona yule mwenye asiyekuwa na haki na yeye anabarikiwa? Anabarikiwa kwa sababu tu ni kiumbe cha Mungu. Lakini Mungu anataka arudi ili apate zaidi. Mungu nyeshea haki, unyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ile ni common blessing, common. Ni baraka ya kawaida tu kwa sababu kila mwanadamu ni kiumbe wa Mungu. Hawezi kumtupa. Kama aliweza kuja Yesu wakati tukingali dhambini, iko baraka ya kawaida tu kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu. Bado anakupenda kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu. Lakini ile sasa ya Mungu mwenyewe, ametoa mfano mzuri sana hapa. Elikana, Penina na Hana. Huyu Elikana alikuwa na wake wawili, Penina na Hana. Penina alikuwa amezaa watoto, Hana alikuwa hana watoto. Kwa hiyo Penina kila wakati humcheka Hana kwa sababu hana watoto. Kwa hiyo alianza kuomba akasema, Mungu niondolee aibu, niondolee aibu hii. Sasa hiyo aibu ikitoka, kwamba tu unataka mtoto ili umnyamazishe mke mwenza mwenzio, hiyo ina faida gani kwangu mimi? Ina faida gani Hana? Badilisha maombi yako na angalia kusudi langu katika maisha yangu. Najua kule Israeli yuko mtoto anazaliwa Daudi, ambaye anahitaji apate nabii wa kwenda kumpaka mafuta. Kusudi langu Hana umzae Samueli ambaye ataenda kumpaka mafuta Daudi. Lakini sitaki huyo aje kwa sababu uondoe aibu ya kuchekwa na mke mwenza. Hujafika kwenye kusudi langu. Ni siku ambayo Hana alienda hekaluni akaomba maombi ya kuugua, mpaka kuhani anaingia hekaluni anamkuta Hana anaomba, anatweta.
Anamwambia Hana, kwa nini umekuja hekaluni umelewa? Kwa nini umekuja hekaluni umelewa? Anamwambia mtumishi wa Mungu, sijalewa, nimejihudhurisha mbele za Bwana. Na huko anamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa awe mtumishi wako katika nyumba yako. Wakati amebadilisha kusudi la maombi yake, ndipo Bwana aliposikia maombi yake. Ninamtaka Samueli. Na Mungu akaona Hana, nataka unipe nabii ambaye ataenda kumpaka mtumishi wangu Daudi mafuta ili awe mfalme. Kuna mtu anahitajika akapake mfalme mafuta. Na pale Hana alipobadilisha maombi yake kwamba nataka Mungu uniondolee aibu kwa mke mwenzangu amekuwa akinicheka, akaenda akasema, sasa Mungu nataka nipate mtoto ambaye atakaa nyumbani mwako afanye kazi zako wewe Mungu. Ni pale kusudi lilipobadilika kutoka kwa kuvuta kuchekwa, na akasema nataka sasa unipe mtumishi wako atakayetumika katika nyumba yako. Ndipo Mungu alipomletea Hana mtoto. Haleluya. Kwa hiyo kusudi lile alipoliomba kwa Mungu kwa sababu ya faida ya Mungu, mtoto Samueli alipozaliwa, kwa hiyo mtumishi wa Mungu akapatikana nabii. Lakini hapo hapo sasa ndio yale mengine yakazidishwa. Alikuwa anaomba marupurupu wakati kuna jambo la msingi la kuomba. Katika maombi yako unatakiwa uombe mambo ya msingi, usiombe marupurupu. Hayo sio maombi yanayojibika mbele za Bwana. Nataka nipate mume ili watu wanitambue na mimi nina mume. So what? Oh, nimechekwa muda mrefu. Ah, unataka usichekwe. Sasa nakuvuna na ufe kabisa. Si unataka aibu itoke, unachekwa. Sasa nakupeleka pale kwenye ardhi Segerea makaburini ili aibu ifutike kwenye uso wa dunia. Mungu anaweza akakuvuna. Wewe si unataka aibu itoke. Hayo sio maombi mbele za Bwana. Haleluya. Omba kitu chenye faida katika ufalme wa Mungu. Na umwambie Mungu, Hana akasema, ukinipa mtoto nitamtoa nyumbani mwako awe mtumishi wako. Na huyo Samueli ndio tunaona anaenda kukua katika nyumba ya Eli. Mungu anaanza kuongea naye. Samueli, Samueli, anaenda kwa nabii. Nabii umeniita, anaenda kwa kuhani. Kuhani umeniita, anasema a, sijakuita. Anakuja analala tena. Mungu anamuita Samueli, Samueli, anaenda kwa nabii, kwa kuhani. Mchungaji umeniita, mchungaji Eli umeniita? A, sijakuita. Anamwambia sasa ukisikia hiyo sauti tena useme naam, niko hapa Bwana. Samueli alipolala mara ya tatu sauti ikamuita, akajibu niko hapa Bwana. Akaanza safari ya utumishi. Sasa tunaona amekuwa mkubwa, anaanza kutumika. Mungu anamtuma nyumbani kwa Yese akampake Daudi mafuta. Kusudi la Mungu linaanza kutendeka.